Education. CBE. Karibu CBE kwa elimu bora. CBE. Walimu waelevu, waadilifu. CBE.
Docho Online TV na leo upo nami Given Kitunda nikikuletea mada mbalimbali ambazo tuna deal hapa katika chuo cha elimu ya biashara. Leo nimetembelea baadhi ya walimu wa chuo cha elimu ya biashara, wenyewe wanapenda kujiita Blessed Lady. Kwa nitaenda kupiga nao story moja mbili tatu ambazo tutaenda kushare. Mambo vipi madam? Shikamoo.
Marahaba za kwako.
Salama. Kwa majina naitwa Given Kitunda, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Madam Lilian Mshiku, ni afisa taaluma.
Madam Lilian Shiko, afisa wa taaluma. Upande wako wa kushoto umeungana na madam, sijui na yeye ni nani, labda ningependa kujua jina lako.
Mimi naitwa Madam Frida Kishaluli, ndo mlezi wa wanafunzi.
Madam nani?
Frida Kishaluli.
Madam Frida Kishalui ndio mlezi wa wanafunzi. Nimehudhuria matamasha mengi katika chuo cha elimu ya biashara na leo tumejikita katika kuangalia Blessed Lady, ndio mnavyojiita Blessed Lady.
Yes.
Kuna mada nyingi ameongelea hiyo hapo, mmoja ambayo nimesikiliza kuna mapenzi, kujitambua. Kwa hiyo nataka nidili katika kitu kimoja. Nyie kama walimu mlijikita nini kuangalia hivyo vitu au mlikusudia nini mpaka kuleta hizo mada katika mbele ya wanafunzi?
Okay, asante. Kwa ujumla sisi tunatambulika kama CBE Mbeya Blessed Ladies. Sisi ni jumuiya ya wanawake wafanyakazi ambao tunapatikana Chuo cha Elimu ya Biashara Mbeya. Kwa hiyo katika umoja wetu huwa tunakuwa na shughuli nyingi tofauti tofauti, lakini shughuli mojawapo kubwa ni ya kumsaidia mtoto wa kike aweze kujitambua na aweze kuzitatua changamoto mbalimbali za kimaisha ambazo anakuwa amekumbana nazo. Kwa hiyo baada ya kuona wadogo zetu wamekaa kidogo ni muda mrefu hatujawahi kukutana nao, tukaona kuna baadhi wanapungukiwa, kuna vitu fulani wanapungukiwa. Tukaona kuna umuhimu wa kuwakumbusha, lakini pia kuwapatia knowledge mpya ambazo pengine walikuwa hawana, lakini pia kusikia wao wanakumbana na changamoto zipi na kama maybe ziko ndani ya uwezo wetu basi tuweze kuzitatua. Kwa hiyo kikubwa ilikuwa ni hivyo, tulitamani hivyo.
Okay. Haya ndio malengo ambayo walimu wametuambia. Kwa upande wangu wa kushoto na madam, pia labda ningependa kujua madam, hichi kitu mnachokianzisha ndio mwisho wenu hapa au kuna matamasha mengine ambayo yanazidi kuendelea?
Tegemea matamasha mengi zaidi na zaidi, kwa sababu mwezi wa 11 pia tunapokea wanafunzi wapya. Kwa hiyo tunaandaa kwa jinsi, maanake hata wanafunzi wenyewe walituomba hivyo na sisi tukasema ni yes, tutaandaa tena tamasha lingine, sio mwisho tu, hapa ni mwanzo. Kwa hiyo itakuwa ni matamasha endelevu endelevu endelevu. Hata mwezi wa 11 tunategemea kufanya tena tukio kama hili, Mungu akitupa uzima.
Kama tunazungumzia hapa CBE ya matukio yanatokea, sijaiona tukio la wavulana. Kama nyinyi walimu mnadili katika wasichana tu au kwa ujumla wote?
Sisi kama walimu tunadili mara nyingi na kwa ujumla wote, tunadili na watoto wa kiume na watoto wa kike, kwa sababu pia huwa tunaandaa semina mbalimbali. Kama tarehe 29 mwezi uliopita tulikuwa na semina kwa wote, ilikuwa inahusisha mambo ya ukimwi na rushwa. Kwa hiyo ilijumuisha watoto wa kiume na wa kike wote. Kwa hiyo huwa hatubagui, ila mara nyingi tunasisitiza zaidi kwa watoto wa kike, kwa sababu kuna mtoto wa kike anapita changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunawajumuisha kwa pamoja, lakini tunakazia zaidi kwa watoto wa kike.
Okay. Tuangalie tuone malengo na changamoto. Tukianza na malengo. Nyie malengo yenu ni nini sana sana?
Malengo kwa kumaanisha malengo ya kikundi au malengo
Yaani kikundi chenu. Yaani mliwaza nini mpaka kuja, yaani mliwaza nini kukianzisha kikundi na malengo yenu kwa kikundi kwa ujumla?
kikundi cha Blessed Ladies? Okay. Sisi malengo ya kikundi ni kwa habari nzima ya kuyafanya maisha ya kazini yaweze kuwa ni maisha mazuri. Unajua tunatumia muda mwingi sana tukiwa kazini. Kwa hiyo kama mazingira yako ya kazini yatakuwa hayavutii, hayana vitu vinavyokufanya ujisikie kushirikiana na wenzako, yaani ni automatic hutopenda kufanya kazi kwenye mazingira ya namna hiyo na hutotamani kuendelea kuwa kwenye hiyo taasisi. Kwa hiyo sisi ni kikundi cha kijamii actually, tunasaidiana kwenye mambo ya kijamii, tunasaidiana kwenye mambo ya kiuchumi, kwa habari nzima tu ya kuyafanya maisha yetu yawe ya kupendeza, tufurahie kuwepo ndani ya taasisi yetu, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Kama hivi tunaandaa semina na training kama hizo kuwasaidia watoto wa kike.
Nawapa knowledge na vitu vingine kama hivyo. Kwa habari nzima tu ya kuwafanya maisha yaendelee kuwa mazuri na tuendelee kuenjoy kuishi kwenye hii dunia na kwenye taasisi yetu.
Okay. Tumalizie kwa madam, tuangalie changamoto gani mnakutana nazo
Katika kuwalea watoto au
katika kuwalea watoto na katika kundi lenu.
katika changamoto nyingi kwa wanafunzi tunazokutana nazo ni ile wanafunzi kutokujitambua, na ndio maana tunajitahidi sana kutoa elimu. Kwa unakuta kwa mfano kuna mtoto anaweza akaja akamrubuni mtoto wa kike, wanakuta amekutana naye njiani, anamkaribisha mpaka sehemu anayokaa hostel. Kwa akifika kumbe yule alikuwa hana nia njema na mtoto yule. Akifika baadaye jioni anarudi anambomolea, anamwibia kila kitu. Kwa ni changamoto nyingi sana. Ndio maana tunajitahidi sana kuwaelimisha watoto hawa ili waweze kujitambua, waweze kukabiliana na mazingira yanayowazunguka, wasiingie katika matatizo mbalimbali.
Okay. Asanteni sana kwa time yenu, kwa kushare nami story mbalimbali. Pia sikuishia hapo, niliwavuta wanafunzi wawili ambao tupiga nao story kwa asante madam. Pia niliwavuta wanafunzi wawili watatu hivi katika chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya Campus. Upande wangu wa kushoto na wadada wawili. Kwanza kwa majina. Mtu nani?
Kwa majina naitwa Faudhia Kimaro na ndiye katibu mkuu kiongozi, yani Chief Secretary, Ofisi ya Rais, Chuo cha Elimu ya Biashara, Campus ya Mbeya.
Okay, naye dada?
Mimi kwa majina naitwa Juliana Philemon Mwaisoroka, ni waziri wa habari na mawasiliano na mahusiano ya kijamii, chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya Campus.
Okay. Dada, kuna mada nyingi zimeongelewa hapa katika Bless Ladies. Hebu nichukue nafasi hii kujua mada gani ambayo wewe umetoka nayo moja tu.
Kwanza tuwashukuru kwa kitu walichokiandaa, ni kikubwa sana kwetu, kimetupa advantage. Lakini pia unapokutana na watu wapya ndo unapozidi kujifunza zaidi. Kwa hiyo kwa kweli nimetoka na kitu, tumejifunza kujiamini. Kama tulikuwa tunajiamini, tumejifunza kujiamini zaidi.
Okay, bibie.
Mimi nimejifunza mambo mengi kama alivyosema Chief kwamba tumejifunza vitu vingi sana na tunawashukuru kwa kuletea hii nafasi ya kujifunza. Kiupande wangu pia nimejifunza namna ya kujitambua kwa sababu wanafunzi wengi tunapofika chuo hatujitambui. Na pia nimejifunza, nasema kitu kinaenda uzuri na akili. Nimejifunza pia kwa mfano dressing code pamoja na uzuri. Hicho pia nimejifunza.
Okay, ningependa kujua katika vitu vingi kuna watu huwa wanahudhuria na watu ambao hawahudhurii. Unawaambia nini wale watu ambao wamekosa katika mkutano?
Kwa kweli wamekosa kitu kikubwa sana. Watu wanapuuzia kufika kwenye event kama hizi, lakini wanakosa kitu kikubwa sana.
Mimi ni washauri tu kwamba next time wanaposikia vitu kama hivi vimetangazwa chuoni waweze kuhudhuria, kwa sababu tulichojifunza sisi ni kikubwa sana. Hatuwezi tukakielezea, na wamekosa kitu kikubwa sana katika nafasi hii tuliyokuwa tumepewa.
Okay. Wanasemaga kuna mtu anaweza kaongea kitu kikaingilia huku kikatokea huku. Ni upande wenu nyie. Kikoje hicho?
Ni kweli katika tunasema kila msafara wa mamba na kenge naye yumo. Sio wote katika kuelekezwa, sio wote watakuwepo pale watasikia. Kuna watakaokuwepo wanasikiliza, lakini anakuwa na mambo yake haelewi. Kwa hiyo sisi tuliohudhuria na tulioelewa tutakuwa mabalozi wazuri kwa ambao hawakuwepo na ambao hawakuelewa.
Kama ni kweli kabisa. Hayo ya kuendelea kunatokea kule yanatokea kila mahali, lakini mimi natumaini na matumaini yangu makubwa ni kwamba tuliweza kuhudhuria leo tutakuwa mabalozi na tunaweza kuwawakilisha wenzetu ambao hawakuwepo pia siku ya leo katika event hii.
Okay. Asante sana kwa kushare vitu hivi. Kuna ni Given Kitunda nikitokea Docho TV. Shukrani zangu za dhati sana ziende kwa chuo cha elimu ya biashara CBE Mbeya Campus, na nichukue fursa hii.
College of Business Education. CBE. Karibu